Kujiepusha, ambavyo Biblia inatuambia moyo ndicho kiini cha amani. Amen. Moyo ndicho kiini cha nini? Cha amani. Na moyo ndipo ambapo Kristo anatuama ndani. Yani gara lake, hekalu yake ya kwanza, yeye hutua ndani ya nini? Kwa hiyo ule moyo ukikosa amani, amen, ukikosa nini? Amani, basi elewa uharibifu unaanza kutuama. Yupo mgeni ambaye atakuja kulikaba ile nafasi ya Mungu, alete shida kwako. Ndio maana mtu anapokosa amani anaanza kupokea wageni tofauti. Huyu mtu anaanza kumjadili ndivyo sivyo. Ni kwa sababu gani? Moyo wake umepokea mgeni ambaye haleti amani katika moyo wake. Haleluya. Kuna vitu vingine Biblia inazungumza. Sababu zipo nyingi nitakutajia. Zipo zinazoeleza habari za nyakati za mwisho tunachotaka kukilinda. Sikiliza mtu wa Mungu, kwa nyakati hizi tulizo nazo ngumu, nyakati za mwisho tulizozifikia, tulizo nazo tulichobakiza ni kulinda nini? Moyo. Yaani umebaki kulinda moyo wako. Sikiliza, moyo wako ukiharibika, moyo wako ukipata tatizo, hata mbingu huwezi ukaenda, hata kanisani husali, kwa sababu moyo umepata nini? Kitabu cha Mithali, msomaji mzuri, tafutie Mithali. Twende Mithali. Mithali sura ile ya 4 mstari wa 23 kwanza. Utaishia 27, lakini usome mstari wa 23 kwanza moja, alafu tutaenda hadi 27. Utaenda kadri nitakavyokuwa nakuelekeza. Hebu nisomee mahali hapo tuone.
Mithali 4:23.
Twende haraka, yaani chwa chwa na kufunua tayari. Ukipata mwingine unaruka unasoma.
Mithali 4:23.
Inasemaje?
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote ufanyayo uyalindayo,
maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima.
maana ndipo zitokazo chemi chemi za uzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema linda nini?
Linda moyo wako
Linda moyo wako kuliko yote, kwa maana ndipo kunakotoka chemichemi ya nini?
uyalindayo, chemichemi za uzima.
Kwa hiyo una uwezo wa kulinda fedha, ukalinda mali, ukalinda ng'ombe, ukalinda nyumba, ukalinda mke, ila hawezi kukupa chemichemi ya uzima. Ila Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna watu unaoweka ndani ya moyo, unaubana moyo, unaunyima nafasi. Hebu achia moyo, linda moyo wako wewe na Mungu kuliko yote unayoyatunza, kwa sababu utamtunza yule mtu, mwisho wako utamtapika. Yaani utamtunza, utakuwa na hasira, utakuwa na wivu, yaani utaujaza moyo sumu ambavyo haukustahili. Kuna vitu vingine Biblia inasema kwamba na hili nalo litafanya nini? Litapita. Chemichemi ya uzima iko ndani ya nini? Ya moyo. Kwa hiyo Biblia inasema tuilinde nini? Moyo. Maana moyo ndio unaotoa chemichemi ya uzima. Moyo ukiharibika, hata ndoa yako haina thamani. Moyo ukiharibika, hata mume wako unamuona kapi. Moyo ukiharibika, hata mke wako unamuona takataka. Moyo ukiharibika, hata watoto wako huoni wa thamani. Moyo unapoharibika, ndani ya moyo uharibifu ukatawala, moyo ukajawa na sumu, kila kitu utakiona ni kibaya katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Chunga moyo. Hebu niongezee namba 2 hapo. Chunga moyo. Waachilie Sasa moyo wangu ulijaa sana, nikaugua presha, nikaanza kuzimia, napoteza, naenda na wanipa dawa za presha, inashuka inashuka. Mtu mmoja, mchungaji mmoja tena mtu wa kawaida sana, akanikutana, nikamwambia mimi umeniandalia samaki nyama sili, nitengenezee mchicha. Alianza kanungunika, akasema kama ningelijua wewe nisingekupokea. Kwa nini? Wewe sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Kwa nini sasa? Mbona mimi nimehubiri vizuri na nimesema hakuna mtumishi wa Mungu haogopi chochote kinachokuja mbele ya uso wake. Maana Biblia inasema kufa kwetu ni faida, kuishi ni nani? Ni Kristo. Wewe unaogopa? Yaani chakula ndo utajiri, ndo hazina ya mchungaji. Sikiliza. Akaniambia katika vitu ambavyo unapaswa kuvilinda kwanza ni moyo. Uupe moyo amani. Kilichokosa ndani yako ni amani. Umetunza vitu vingi ndani ya moyo, umeujaza sumu. Sio magonjwa, ni sumu. Hebu anza kutoa sumu. Aha, nikaanza kutoa sumu nilivyoachwa, nikaanza kutoa sumu maisha ninayopitia, nikaanza kutoa sumu ya kansa, nikabakiza moyo wazi. Amen. Sikiliza. Na nilipofanya hivyo, nikafanya mazoezi peke yangu, nakwambia sikurudia kumeza dawa ya presha. Nilipona na sijaenda hospitali kwa ajili ya presha mpaka leo, kwa sababu moyo wangu niliupa nini? Amani. Leo hii naishi na kansa miaka 12 kwa sababu moyo wangu nimeupa nini? Situnzi kansa kwenye moyo wangu. Kansa iko kwenye hili kichwa, ila moyo umetunza Kristo na amani tu basi. Wewe sema, wewe sikiliza, acha mwanadamu akuseme, acha kujaji. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu linatuambia watakuzungumza. Wewe ni nani usisemwe? Wewe ni nani usizungumzwe? Ni kanisa gani usizungumzwe? Tusipojenga watasema sisi hatuna Mungu. Tukijenga watasema sisi ni Freemason. Sasa.